All right. Welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, we're going to learn on the series involving natural numbers. So nataka nikurudishe chekechea. Ukianza kusoma hesabu kwa mara ya kwanza kabisa chekechea, kitu cha kwanza utakachofundishwa ni kujua kuhesabu namba. Kama utakumbuka ile nyimbo ya chekechea, tulikuwa tunasema au tunaimba, najua kuhesabu namba 1, 2, 3. So zile namba tunazozihesabu zile tukiwa chekechea, 1, 2, 3 na kuendelea, ndo tunaziita natural numbers. Now, in the previous tutorial tulisoma how to represent a series with sigma notation. So you can see his natural numbers, they can just be written like this by using sigma notation. Kwa hiyo when k is 1, first term 1, when k is 2, second term 2, hivyo hivyo na kuendelea mpaka n. So it's a representation of a series involving natural numbers in sigma notation. Now, if you look closely at this series, you can see that it forms an arithmetic progression. Sababu 2 minus 1 ni 1, 3 minus 2 ni 1, 4 minus 3 ni 1 na hivyo. So our first term is 1, our common difference is 1. Now, from the sum of an arithmetic progression, the formula for the sum of an arithmetic progression, n over 2 brackets 2a plus n minus 1 times d, we can find the sum of a series involving natural numbers. Kwa hiyo itakuwa ni Sn sana n over 2. So our first term ni 1 jumlisha n minus 1, our common difference is also 1. Kwa hiyo itakuwaje? Sn itakuwa ni sana n over 2, 2 times 1 ni 2, plus n minus 1 times 1 ni hiyo hiyo n minus 1. I mean, so the sum of terms of a series involving natural numbers can be written as, so n, 2 minus 1 ni 1, kwa hapa ndani tunabaki na n plus 1 over 2. So this is the sum of terms of a series involving natural numbers. Ndio hiyo. Now this sigma represents the series, but it also represents the sum. Kwa kifupi tunaweza tukaandika hivi, hii hapa. So this represents a series involving natural numbers, but it also represents the sum of terms in a series involving natural numbers. So in short tunaweza kuandika kama hivi. So this is an important niite formula kwenye hii topic ya algebra. Now let us find the sum of the squares of the first n natural number. So sasa tumedeal na 1 plus 2 mpaka n. This time let's deal with 1 square plus 2 square plus 3 square mpaka n square. Let's find sum yake. So by the way, hii ukirepresent in sigma notation itakuwa ni hivi, k squared from k is equal to 1 mpaka n. So when k is 1 ni 1 squared, when k is 2 ni 2 squared, when k is 3 ni 3 squared, na kuendelea mpaka n squared. Yeah. So we want to find Sn, sum ya hizi terms, which can also be represented by here hapa. Now this is not arithmetic progression, so hatuwezi kufanya kama tulivyofanya previously, But if I start from here, naanzia hapa n cube minus n minus 1 cube. Hii itakuwa sawa na n cube minus, nikiexpand huyu ni n cube minus 3n squared plus 3n minus 1. So fungua open brackets itakuwa ni n cube minus n cube, negative na negative positive, negative na positive negative, negative na negative positive. So n cube na n cube wana kufa. So nitaanzia hapa kwenye n cube minus n minus 1 cube is equal to 3n squared minus 3n plus 1. Nitaanzia hapa kupata Sn au the sum of the squares of the first n natural numbers. So tuanzie hapo. So we have now this expression. Hii expression yetu hii ni n cube minus n minus 1 cube ni sawa na 3n squared minus 3n plus 1. So this expression is true for any values of n. N ikiwa n minus 1, this expression will remain true. Kwa hiyo itakuwa n minus 1 cube. Hapa kwenye n tunaweka n minus 1, n minus 1 minus 1 ni n minus 2 cube. So kwenye n tunaweka n minus 1, kwenye n tunaweka n minus 1 plus 1. So this is also true. Hata n ukiweka n minus 2. So hapa kwenye n tukiweka n minus 2, n minus 2 minus 1 ni n minus 3. It's also going to be true. Kwenye n naweka n minus 2. So for any value of n, this expression will be true. So hata hapo kwenye n nikiweka 3. So kwenye n nikiweka 3, 3 cube, 3 minus 1 ni 2 cube. Sasa na 3 times kwenye n naweka 3 minus 3 kwenye n naweka 3. So sio tatu tu, hata kwenye n nikiweka 2, the expression will still be true. So 2 minus 1 ni 1. Eh? Kwenye n naweka 2, the expression is true. So kwenye n pia nikiweka 1, 1 minus 1 ni 0, the expression is true. So for any values of n, hii expression hapa juu ni ya kweli. Now if I add these equations, kama vile mtu ana add nini? Ana add zile by elimination method. You can see kwamba huyu 1 cube minus 1 cube ni 0, 2 cube minus 2 cube ni 0. So angalia, tunaona hapa nimeanza 1, 2, 3, nimeenda mpaka n. Yeah, kwa hiyo hapa juu ingekuwa 4 cube minus 3 cube, maana yake ingekufa. Sijapata muda wa kuandika namba zote, kwa hiyo ila you can see nimetengeneza a pattern. Eh. Hapa naanza 1 mpaka n, hapa naanza 0 mpaka n minus 1. So n minus 2 cube minus huyu 0, huyu na huyu ni 0, huyu pia na wa chini yake hapa maana yake ni 0. Ukijumlisha. Kwa hiyo upande huu tutabaki tu na n cube minus 0 cube. Kwa hiyo in our left hand side tutabaki na n cube minus 0 cube. In our right side now, so hapa tuna 3 times 1 square plus 3 times 2 square plus 3 times 3 squared mpaka 3 times n squared. So naweza nika factor out 3, kwa 3 na kwa nje ndani nabaki na 1 square plus 2 square mpaka n squared. Kwa hiyo nitakuwa kama hivi. Kwa hiyo natoa nje 3, nabaki na 1 squared ndani plus 2 squared mpaka n squared. Bado sijamaliza. So narudi tena hapa na najumlisha hapa. So this negative 3 times 1 plus negative 3 times 2 plus hivyo hivyo mpaka negative 3 times n. So nikitoa nje negative 3 ndani tabaki na 1 plus 2 mpaka n. Kwa hiyo hapa itakuwaje? Itakuwa ni negative 3, so gonna have 1 plus 2 mpaka n jumlisha So hapa tuna 1 1 1 mpaka, yani ziko 1 jumlisha 1 jumlisha 1 jumlisha 1 jumlisha 1 hivyo hivyo n times. So nikiwa na 1 plus 1 plus 1 3 times napata 3. Nikiwa na 1 plus 1 plus 1 plus 1 4 times napata 4. Nikiwa na 1 plus 1 plus 1 plus 1 n times napata nini? N. Jumlisha n. So ukijumlisha zile expressions zetu ndo unapata hivi. So n cube minus 0 cube ni n cube sana 3. So hapa ndani tuna series, you can see 1 square plus 2 square plus mpaka n square. Tumesema hii series unairepresent hivi. So hii series 1 square plus 2 square mpaka n square ndio hii tuna summation yake. Remember tulipoanzia hapa tukasema tunatafuta Sn. So huyu ndo yule. And then minus 3 huyu sasa nikimwandika in sigma notation is another series, kwa sababu hii ni 1 plus 2 mpaka n ndo hii, and then plus n. Lakini hii tushaiona hii 1 plus 2 mpaka n tushaiona. Remember ilikuwa ni hii hapa. So ni n times n plus 1 over 2 summation yake. So summation ukichukua 1 plus 2 mpaka n times, yani 1 plus 2 plus 3 mpaka zifike n, unabaki na nini? Unabaki na hapa, si ndio? Unabaki na n times n plus 1 over 2. So lakini huyu sasa, huyu hapa ndo tunamtafuta sasa. Tunaona hapa kwenye kuanzia hapa ndo tunamtafuta. Kwa hiyo tuandike hii hapa Sn. Sn. Kwa hiyo itakuwa ni 3 Sn sasa na nini? N cube. Yeah. So now huyu mlete huku na huyu mlete huku. Our 3 Sn itakuwa ni sana n cube. So negative ikija huku inakuwa plus 3 times n ni 3n, n plus 1 over 2 minus n. Kwa hiyo 3sn ni sawa na n cube plus 3n times n plus 1 over 2 minus n. So ingiza hiyo 3n ndani, tunakuwa na n cube plus 3n square plus 3n over 2 minus n. So itakuwa ni 3sn sasa na nini? Weka chini mbili. So tunakuwa na 2n cube jumlisha 3n squared jumlisha 3n minus 2n. Yani LCM ni mbili, yes, mnaweza kujumlisha hizi fractions. Yeah, I know you can do it. So 3sn inakuwa ni sawa na 2n cube plus 3n squared. So 3n minus 2n ni n over 2. Kwa hiyo tumepata 3sn ni sawa na 2n cube plus 3n squared plus n over 2. So factor out n hapo juu, tunakuwa na n sawa na 2n squared plus 3n plus 1 over 2. Hii 2n squared plus 3n plus 1 kifactorize sasa nachukua n plus 1 times 2n plus 1. Kizidisha utaona n times 2n, 2n squared, n times 1 n plus 1 times 2n 2n, 2n plus n ni 3n, and then 1 times 1 1. Kwa hiyo our 3sn ni sawa na n. So hapa tumesema ni sawa na uchukue n plus 1 times 2n over 2. So nganya kwa tatu huku na kwa tatu huku, tatu na tatu wanaondoka, Sn inakuwa ni 2 times 3 ni 6. Kwa hiyo Sn Inakuwa ni n m plus 1 2n plus 1 over nini? 6. So hii sasa ndo the sum of the squares of the first n natural number, au hivi. Kwa ndo sasa na hii hapa. So this is also another very important formula kwenye hii topic ya nini? Ya algebra. So the sum of the squares of the first n natural numbers ni hiyo. Kwa sum ya nani yule? Ya huyu ndo hii. So tumeona sum ya hii ni hii, and then sum ya ile 1 plus 2 mpaka n ni hii. Let me say see you in the next tutorial.